Tukiondoka Kakamega tuelekee Embu ambapo mfanyibiashara mmoja mashuhuri huko Embu yuko katika hali mahututi kwenye hospitali ya Agakhan jijini Nairobi baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana kwenye barabara ya Embu-Kiritiri. Kisa hicho kilitokea wakati mfanyibiashara huyo Joe Ndwiga alikuwa ameandamana na rafikiye walipokuwa wakirejea mjini Embu kutoka eneo moja la Majimbo. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Embu Magharibi, Julius Kyumbure, alisema mfanyibiashara huyo alipata majeraha kichwani baada ya risasi kupita katika upande wa kushoto wa mwili wake. Kamanda huyo wa polisi alisema uchunguzi unaendelea kuhusu tukio hilo.
So they called us and told that there was a shootout. Our officers who were on patrols responded immediately and they went to the scene and found that in fact the members of the public had already ferried the victim to the hospital. He was transferred to Aga Khan Hospital where he is now stable and being treated at. But the matter is now under investigation, and I'm sure within short duration we are going to get our facts about the whole incident and what was the motive of the shootout.